Bila shaka hujambo msikilizaji, na karibu sasa tuweze kufahamishana mambo mbalimbali kuhusiana na afya kupitia kipindi hiki cha Ukimwi na Jamii. Pia tunaangazia afya katika nyanja nyingine tofauti na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini leo tutazungumza kuhusiana na matumizi ya zebaki, namna ambavyo yanaendana na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa wale watu ambao ni wachenjuaji, tuweza kusema hivyo. Na elimu hii unaipata hapa hapa Radio Free Africa. Inawezekana ukawa unafanya shughuli hizo, lakini hujui madhara yake kiafya yakoje. Ni shughuli ambayo unaifanya kwa kujipatia wakati mwingine chochote, lakini pia uangalie ina athari kwa namna gani katika afya yako. Karibu ungane nasi hadi tamati ya kipindi hiki pale saa 6 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi naitwa Rebecca Mulesi, lakini niko na mwenzangu Clara ambaye tunakwenda pamoja mpaka saa 6 kamili. Clara, tumezungumza machache kuhusiana na matumizi ya zebaki na moja kwa moja tutaungana na mgeni wetu leo ama mtaalamu wa afya atatueleza zaidi.
Ndio. Ndio, nafikiri baadaye tutaungana na Dr. Iguru. Ya, huyu sasa ndo atakaye tuelezea zaidi kuhusiana na athari za matumizi ya zebaki. Kwa Kiingereza, kwa lugha ya kigeni wanasema mercury, kwa wachimbaji.
Okay.
Yani yanahusiana vipi kwamba na maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Okay.
Yana athari gani kwa binadamu anayeyatumia? Na je, kuna matumizi mazuri ya zebaki kwamba unaweza ukatumia vizuri yasiyo na athari? Tutamsikia dokta.
Kwa sababu kila kitu kina faida na hasara.
Na hasara. Ndio.
Sawa. Na msikilizaji, una nafasi pia ya kuweza kutuma maswali yako. Kama una swali lolote, ukishamsikiliza mtaalamu wetu hapa, utatuma swali lako, maswali yako na yatajibiwa katika kipindi kijacho. Tuwe pamoja hadi tamati. Wakati huo, kaa tayari kwa ajili ya kumsikiliza mtaalamu wa afya, na huyu ni kutoka serikalini. Tunazungumza vitu ambavyo vimethibitishwa.
Anatoka Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira, NEMC.
Ndio, sawa.
Ndio.
Moja kwa moja katika laini hapa tunaye daktari ambaye atajitambulisha anaitwa nani na kutufahamisha zaidi kuhusiana na matumizi ya zebaki, athari zake ni zipi, na hususan kwa wale ambao tayari wana maambukizi ya virusi vya ukimwi ama vinaendana vipi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Daktari, habari za wakati huu?
Njema kabisa, habari ya asubuhi.
Salama. Karibu Radio Free Africa.
Asante, nashukuru.
Kwa faida ya msikilizaji, jitambulishe.
Mimi naitwa Engineer Dr. Befrina Igulu, ni msimamizi wa mradi wa kudhibiti matumizi ya mercury katika sekta ya uchimbaji wadogo na nafanya kazi na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, NEMC.
Inawezekana kuna msikilizaji ambaye hajui nini maana ya mercury ama madini ya zebaki.
Ya, ndiyo kabisa. Mercury kwa ujumla ni tunasema ni meto, lakini iko katika hali ya kimiminika, na wengi wetu nadhani kwa namna moja au nyingine tunakuwa tumeshakutana nayo katika maisha yetu, kwa sababu pia imekuwa ikipatikana na ikitumika katika vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni meto, ina rangi ya silver, lakini kwa uasilia ni nzito, na wale watu wengi ambao wanatoka katika maeneo ya uchimbaji watakuwa wanaielewa zaidi, kwa sababu ndio kiungo muhimu ambacho kimekuwa kikitumika muda mrefu katika kuweza kukamatisha dhahabu kutoka kwenye tope. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani wanasema hii ni kati ya kemikali 10 hatarishi na visababishi vikubwa vya hatari kwa afya na mazingira duniani.
Sawa. Na elimu hii mnaitoa kwa namna gani ili jamii iweze kufahamu kwamba ni kemikali ambayo ni hatari kwa binadamu kama ambavyo ulivyosema?
Kimsingi kama ambavyo hii kemikali imekuwa ikitumika miaka mingi, na tuseme hivi hii elimu imekuja kuanza baada ya kuwa imeshaonyesha ina madhara. Kuna nchi kama za wenzetu za Japani ambao wamekuwa kwenye miaka ya 32 mpaka 60 na ilitumika na kumwagwa kwenye mito kwa wingi sana.
Lakini baadaye ikaja ikaonekana kwamba watu wanaathirika bila kujua nini kinachokuwa kinawaathiri. Wakawa wanaona watu wa eneo hilo wanatoka kwa namna ambavyo yani wanakuwa na mifumo yao ile ya tuseme nini kiafya wameathirika zaidi. Sasa baada ya kufanya uchunguzi ndio ikaonekana aha, kumbe ni ile kemikali, na kujaribu kuifuatilia maeneo mengine yote ambayo imekuwa ikitumika kwa wingi na kumwagwa kwenye mazingira, wanagundua vitu ambavyo vinaendana. Ndio tukaja kwamba sasa inabidi tuwe na mkataba wa kidunia unaitwa Minamata Convention, ambao ni mkataba una lengo kubwa la kuiondoa hii kemikali isitumike kabisa na iondoke kwenye mazingira, kwa sababu tu kubwa ya kwamba inaathiri afya ya jamii na mazingira.
Hapo hapo dokta, nilitaka kufahamu, amesema kwamba ile jamii ambayo watu walikuwa wanatumia sana zebaki walikuwa wakionekana tu wanajua wametoka jamii fulani. Labda walikuwa na dalili zipi?
Sasa ukija ni kwamba kwa sifa za mercury yenyewe kwamba iko katika hali ya kimiminika na lakini inavyokutana na maji tunasema inaweza yani ina tabia ya ulimbikizi katika mfumo mfuatano wa chakula, kwa maana kwamba ikiingia kwenye maji inaweza ikaliwa na vijidudu vidogo vidogo, inaweza ikabebwa na majani, vijidudu vinaweza vikaliwa na kitu kingine, majani yanaweza yakaliwa na ng'ombe. Kwa hiyo huo mfumo mzima wa chakula ndio inaenda inarundikana mpaka mwishoni itakuja tu kukufikia, itafika kwenye mwili wa binadamu. Ndio maana huwa anasema kwamba yani ni janga kwamba sio tu tuone kwamba ni wale walio kwenye migodini, hapana, hata sisi ambao tuko mbali bado na sisi pia inaweza ikatufikia, kwa sababu samaki zinafika kote Tanzania, nyama zinasafirishwa, ng'ombe wanasafiri wanaenda maeneo mbalimbali, kwa hiyo inaweza ikaenda mpaka mbali. Sasa tunakuja kwamba kwa nini tunakuwa tuko yani inatuogopesha zaidi, kwa namna kwamba yenyewe inategemea pia na tunasema duration, yani kwa kiwango ambacho umeweza kukaa katika hiyo hali ya kuwa kwenye mercury. Kwa mtu aliyokaa kwa muda mfupi atapata tu madhara kama kwenye ngozi, madhara madogo madogo ambayo ni ya muda, lakini mtu ambaye amekaa kwa muda mrefu ndio tunatarajia kwamba haya madhara yanaweza yakajionyesha kwa kiwango kikubwa. Na madhara makubwa ambayo tunaweza tukayaona, dalili za mwanzo ni ile hali ya kutetemeka. Nadhani utaona watu wengi sana tayari wanaanza kupata ile hali ya kutetemeka, kwa maana kwamba ile hali ya mwili kuwa na ukakamavu inaenda inapungua. Lakini kikubwa kabisa ni kwamba hii ina tabia ya kuathiri mifumo ya neva za fahamu. Na hii inakuja na madhara kama kwenye usikivu unapungua, kuongea kunapungua, kuona kunakuwa hafifu, uwezo wako hata wa kumeng'enya au kumeza chakula unapungua, yani na ile hali ya ukakamavu kwa ujumla wa mwili unapungua. Na ndio maana hiyo hali inavyokuwa imepungua, tunaona kwamba tunaanza kuona madhara mengine ambayo tunasema ni madhara yatokanayo, ndio kama vile nini, kukosa nguvu za kiume, hali ya mama kushindwa kubeba mimba, mimba zinakuwa zinatoka. Lakini pia ina tabia nyingine ambayo ni tabia kubwa ambayo ni ya kuchukulia tahadhari kwamba inaathiri vile viungo muhimu vya mwili, viungo kama moyo, kwa sababu pale ndio inaweza ikakaa na ikajirundika zaidi. Kwa hiyo moyo, mapafu, ini, figo, na hata kwa mama wajawazito kwamba inaweza ikakaa kwenye mimba. Sasa hizi zote kwa ujumla zinaweza zikachangia pia ile hali ya mwili kutokuwa na kinga. Kwa hiyo hata wewe unavyokuwa kwamba umepata ugonjwa mwingine, ni rahisi zaidi ukakuingilia na mwili wako ukashindwa kutengeneza kinga, kwa sababu hata vile ile mifumo yako ya neva na vile viungo vyako muhimu ambavyo vilipaswa kusaidia kutengeneza hiyo kinga vinakuwa vyenyewe tu vimeshaathirika.
Na mtu atagundua kwa namna gani kwamba tayari ameshapata athari kutokana na mercury?
Sasa hapo ndio huwa tunaona kwamba ni changamoto, kwa sababu wengi wanakuwa wanaishi nayo bila kuishi nayo. Dalili za mwanzo ambazo zinakuwa zinaonekana ni hizo hali ya kutetemeka ngozi, lakini sasa hizi nyingine ni dalili ambazo kwa muda mrefu zimekuwa yani hata mtu akiwa nazo anahusisha tu kwamba labda huyu anaumwa figo, lakini kwa nini amesikia kwamba anaumwa figo? Watu wanaweza wasijue.
Na sisi kama kwenye mradi tukafanya kitu kimoja kwamba tuliandaa mkakati wa afya, na kwenye huu mkakati wa afya tukataka unatumika zaidi katika maeneo ambayo kuna uchimbaji mkubwa, kwamba tunataka mtu anavyoenda kwenda kupata matibabu asiishie tu kwamba huyu alikuwa na malaria, huyu ana figo labda nini na nini, lakini wajaribu pia kuangalia zaidi, wapime kiwango cha mercury ambacho kiko kwenye damu, ili iweze kuwa kwamba wanavyompa matibabu wampe matibabu akiwa anajua pia kwamba huyu pamoja na yote ameathirika pia na zebaki, kinga yake inaweza isiwe kama ambavyo kinga ya mtu mwingine inaweza ikajirudi yenyewe.
Kuna mwingine ambaye anashindwa kufahamu kwamba akapime wapi kujua kiwango cha zebaki. Vituo vya afya vipo vingi. Kwa mfano, ni hospitali ipi ambayo mtu anaweza akaenda kupima na kujua nini ambacho kinaendelea?
Sisi katika mradi tulichofanya ni kujaribu kuwezesha baadhi ya hospitali kuwa na vifaa ambavyo vinaweza vikapima, kwa sababu vikapima hivi viwango vya nini, viwango vya mercury katika damu. Na pia hata maabara zetu, kwamba maabara kubwa kubwa kama maabara za mkemia mkuu tumehakikisha na zenyewe pia zina vifaa ambavyo vinaweza vikapima hivi vitu. Kwa hiyo ambacho kwenye huu mkakati tulichoweka ni kwamba pale ambapo wanakuwa wameweza kuona una historia ya kuwa katika maeneo ya uchimbaji, basi wao kutokea kwenye hivyo vituo vya afya au kutoka kwenye hizo hospitali waweze wakakuelekeza kwamba wapi unaweza ukaenda zaidi kwa ajili ya kufanya vipimo na kujulikana kama una kiwango cha mercury katika damu au sio.
Kuna tatizo kubwa ambalo jamii imekumbwa nalo sasa, tatizo la moyo. Moyo unaathirika vipi na mercury?
Kwa ujumla tu niliseme kwamba kama nilivyosema awali kwamba katika viungo ambavyo katika tabia mojawapo ya mercury ni kwamba inajirundika, na kwenye kujirundika katika viungo mojawapo inavyochagua ni ambavyo inapenda zaidi ni hivi viungo vilaini: ubongo, moyo, figo. Kwa hiyo inavyokuwa imekaa kwenye moyo ni rahisi sana moyo ukashindwa kufanya kazi, au ukawa uko kwenye, yani moyo wenyewe ukawa hauwezi tena kuhimili kutengeneza kinga yake kwa sababu ya kwamba imeshapata mercury na imepunguza ile uwezo wa wenyewe kutengeneza kinga.
Sawa.
Mtu akiwa kama daktari alivyosema kwamba dalili zinaanza kuonekana baada ya kuwa mtu ameshapata athari kutokana na haya matumizi ya zebaki au kuwa maeneo yenye zebaki. Inachukua muda gani ili uweze kugundua hilo tatizo?
Kwamba inachukua muda gani? Sasa kwenye swala la kwamba inachukua muda gani inategemea, hivi kwa Kiingereza tunasema ni long term exposure, kwamba ni maambukizi ambayo yanachukua muda mrefu, lakini pia yanategemeana na aina ya mercury ambayo imeingia, lakini pia inategemeana hata na dozi, inategemeana uwezo wako wewe mwenyewe wa kuhimili, na inategemeana muda ambao pia umekaa, na hata zile nini, hata umri, kwamba unatarajia mtoto mdogo akaathirika zaidi au mzee akaathirika zaidi kulingana na nini, na mtu ambao ni yuko katika hali ambao mwili bado una nguvu. Lakini pia inategemea pia na tuseme nini, na kwa Kiingereza tunaita route of exposure, kwamba namna ambavyo imeingia. Mtu ambao ameila au ambao ameivuta au ambao imepita kwenye ngozi, hizo nazo pia inategemea. Kwa mfano mtu ambaye imeingia kupitia kwenye njia ya hewa anaweza akapata madhara kwa wepesi zaidi, kwa maana kwamba itavutwa moja kwa moja na kuingia katika mifumo yako ya damu, na hii inaweza ikakuathiri kwa wepesi zaidi, tofauti na mtu ambao imeingia kupita kwenye ngozi. Kwa hiyo inategemea, hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba nini, kwamba ni baada ya muda gani utaweza kuanza kupata madhara. Wengine, kwa mfano, tulikuwa na zoezi moja na Wizara ya Afya ya kujaribu kuangalia hizi kwamba watu kwenye damu ipo kwa kiwango gani. Mtu mwingine mnaweza mkampima mkakuta kwamba iko katika kiwango cha juu, lakini ukimwangalia haonyeshi dalili yoyote. Na hii ndio ambao unakuta kwamba imejijenga kwamba kwa watu ambao wamekuwa wakishughulika na mercury kwa ujumla, wanakuambia kwamba tangu nianze Tangu nianze kutumia mpaka sasa hivi mbona bado sijapata madhara? Kumbe ni kwa sababu wewe labda mwili wako, uwezo wako wa kuhimili ni mkubwa tofauti na mwingine ambao yani labda yeye anakuwa tayari kinga yake ya mwili sio kubwa kiasi hicho, na kidogo tu akipata inaweza ikampelekea madhara makubwa na hata kupelekea kufa.
Sawa dokta, hiki ni kipindi cha Ukimwi na Jamii. Jamii pia ingependa kufahamu kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya madini ya mercury na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kwa ujumla ni kwamba kama mtu ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, alafu mtu huyo pia awe na maambukizi, awe na kiwango kikubwa cha mercury katika damu, na kwa ujumla huyu mtu yuko kwenye upande ambao yani yuko likely kuwa affected zaidi, kwa sababu mercury tu yenyewe ina tabia ya kupunguza kinga mwilini. Uwezo ule wa mwili wako kuweza kushughulika na kupambana na magonjwa unakuwa umepungua. Kwa hiyo pale ambapo yani wewe tayari una virusi alafu tena una kitu kingine kwenye damu kinakutafuna wewe, uko unaweza ukashambuliwa zaidi ukilinganisha na mtu ambaye ana ukimwi. Kwa hiyo ushauri wangu pia ingekuwa ni kwamba kwa mtu ambaye anajiona kwamba mimi niko kwenye maambukizi ya ukimwi, ni vizuri ningekaa mbali zaidi na mercury ili nisiweze nikaongeza madhara zaidi ambayo yanaweza yakasababisha ni nini kiwango changu cha afya kikayumba kwa kasi kubwa.
Sawa. Na vipi kwa upande wa vyakula, mimea labda hii ambayo tunatumia, mboga za majani, mboga mboga hizi ni mboga gani ama mimea gani ambayo inaweza ikatuletea madhara kama haya? Kwa sababu kuna mboga nyingine zinalimwa kwa kutumia dawa ili ziweze kukua vizuri na vitu kama hivyo.
Kwa ujumla mercury kama mercury tunasema ni kitu ambacho kinabebwa kiwepesi sana kutoka kwenye mfumo mmoja kwenda kwenye nyingine, hasa hii ambayo tunaita ni mifumo ya vyakula. Kwa mfano, ikiwa tu kwenye maji, ikiwa kwenye nini, ikiwa kwenye udongo, kama mtu atapanda mboga hapo itabebwa kwa wepesi. Na kwa mara nyingi inavyokuwa imeingia kwenye mazingira, siku zote hata ikija mvua itaibeba, itatembea na maji. Kwa hiyo mpaka pale maji yanapokuwa yamefika yametwama, utakuta pale ndio sehemu ambayo mimea pia inachipua kwa wingi. Nadhani tunaiona sana pia katika sio tu mboga za majani, hata majaruba ambayo tunalima mpunga, kwamba inavyofika pale yenyewe ni rahisi zaidi kubebwa na hii mimea na ikaifyonza ikaingia kwenye hiyo mifumo ya chakula ikaenda zaidi. Kwa hiyo huwezi ukasema kuna mboga moja specific, lakini pale ambapo umeotesha kitu kwenye sehemu ambayo tayari kuna nini, kuna mercury, itabebwa. Na ndio maana tunasisitiza zaidi kwamba uchenjuaji ufanyike mbali iwezekanavyo na vyanzo vya maji, na pia ufanyike kwa hali ambayo haitairuhusu ingie kwenye udongo, kwa maana hata ikiingia kwenye udongo kidogo, mwisho wa siku itaelekea kwenye mikondo ya maji, na kwenye mikondo ya maji ndio siku zote ambapo unakuta kwamba mimea inaota, na ndio hata baada ya kiangazi bado utakuta kuna hali ya ukijani ambayo inakuwa imeshabebwa, na ile ndio mimea inayovutia hata kwa ng'ombe na mifugo mingine.
Dokta, ni mambo gani ya kuzingatia wakati wa kutumia zebaki?
Kwa ujumla, unajua zebaki kwa matumizi makubwa sana inatumika kwenye sekta ya uchimbaji, na sisi kwenye sekta ya uchimbaji tunataka kwanza, kwa sababu tuko kwenye nini, afya na ukimwi, kitu cha kwanza tunataka pia wamama wajawazito waweze wakajikinga mbali iwezekana, yani tuwaondoe kabisa kwenye haya matumizi. Na hawa ni wamama wajawazito, lakini pia hata mabinti walio katika umri wa kuzaa watoto wasijihusishe na hizi shughuli za ukamatishaji na uchomaji wa dhahabu, kwa sababu hawa ikiingia kwao inaweza ikatoka kwenye nini, inatoka kwa mama inaambukiza inaenda kwa mtoto. Lakini pia na watoto wenyewe tunataka tuwaweke mbali kabisa na haya maeneo ya uchomaji. We fikiria kwamba tayari una mtoto mdogo na kale kamwili kake kadogo kalivyo, tayari ameshaanza kubeba nini, zebaki, na uwezi ukajua So kama kwa mama zaidi, akiwa kwamba mama tayari ana maambukizi ya ukimwi, alafu tena apate na maambukizi ya zebaki, tutamweka mtoto kwenye hatarishi, kwenye uhatari zaidi. Lakini mambo ya kuzingatia pamoja nayo pia, tunataka hii mialo ambayo inatumika katika kwa wachimbaji iwe imesakafiwa vizuri kiasi kwamba hairuhusu yale maji yenye mercury kuweza kurudi kwenye mazingira. Lakini pia mbali na hapo, huwa kuna wakati ambapo inachomwa. Kwa hiyo inavyochomwa pale, tunaona watu wengi sana huwa wanasogea ili waangalie wasiweze wakaibiwa mali yao. Lakini pale ndio ambapo sasa inatembea kwa njia ya hewa na watu wanaivuta. Kwa hiyo tunataka pia uchomaji ufanyike uchomaji ambao ni salama. Wachome kwa kutumia nini? Kijida. Kwa sababu kwa kutumia kijida wana uwezo wa kuirejeresha, kwa maana ya kurecover ile mercury yote ikarudi kwenye kimiminika na ikatumika tena na tena. Na pale pia ambapo wanasugua, wanameng'enya kwenye karai, tunataka wavae gloves. Kwa maana kwamba wakivaa gloves wanakuwa wamezuia ile hali ya kugusana na mercury moja kwa moja na ikapita kupitia kwenye ngozi ikaingia kwenye mwili. Kwa hiyo unavyohakikisha kwamba vifaa kinga vipo katika maeneo ya uchimbaji na yatumike inavyopaswa. Nadhani hayo ndio mambo muhimu ya kuzingatia zaidi.
Na mama mjamzito kama akienda maeneo hayo na akapata athari, anaweza akajifungua labda mtoto mwenye tatizo gani?
Kuna survey ndogo tulifanya na watu wa Wizara ya Afya, tukajaribu kuangalia kwa Singida, lakini tukajaribu kuangalia wanawake wale ambao wamewahi kufanya kazi kwenye maeneo ya machimbo, na hapo sasa hata ikiwa aidha alikuwa mjamzito au yuko kwenye umri ule ambao tunasema bado ni umri wa kubeba mimba. Na katika vitu ambavyo tuliona, sio kwa wote, ila katika hili grupu tuliona tayari kuna tunaita nini, birth defect. Mtoto anazaliwa akiwa tayari na kasoro, labda anazaliwa kiungo fulani hakiko wazi, kwa sababu pia mercury katika vitu ambavyo inafanya yani katika kule kuathiri viungo vyako muhimu pia inasaidia inasababisha mama mjamzito ule uwezo wa viungo kujitengeneza na kutoka vikiwa kamili unakuwa umepungua. Kwa hiyo hawa ni watoto waliokuwa wanazaliwa tayari wakiwa na kitu fulani, kasoro fulani kwenye mwili, aidha kitovu hakijafunga vizuri, kuna kiungo fulani hakijafunga, yani kuna kitu ambacho tayari tulikuwa tunakiona. Na wengine ndio hizo kwamba moja kwa moja ulikuwa unaona kwamba ana historia kwamba tayari ameshapata mimba zimeathirika. Kwa hiyo utaona kwamba kwa mama wajawazito na wadada ambao bado wako kwenye umri wa kubeba mimba ni kundi ambalo ni hatarishi zaidi. Na hata ikitokea kwamba amezaa pia huwezi ukajua, kwa sababu madhara mojawapo ambayo yanapigiwa kelele kwa ukubwa ni kuzaa mtoto mwenye uelewa hafifu. Kwa hiyo pia hata akizaa mtoto mwenye uelewa hafifu bado tunaona kwamba ni hatari, kwa maana kwamba tunahatarisha ustawi mzima wa jamii, kwamba baadaye tunaweza tukawa na taifa au maeneo fulani ambao watoto wanaozaliwa kwenye hilo eneo wanakuwa hawana uelewa mzuri.
Asante daktari, naona tunazo dakika chache hapa, lakini una neno gani kwa msikilizaji kuhusiana na matumizi ya zebaki?
Hapo hapo, lakini pia wakati dokta anasema hilo neno lake, labda natuambie kupitia mradi huu wa kudhibiti matumizi ya mercury kwa wachimbaji wadogo unaotekelezwa na NEMC, lengo hasa ni kupunguza kwa asilimia ngapi matumizi haya ifikapo mwaka 2025?
Ndio.
Kupitia huu mradi, kimsingi huu mradi unatekeleza mpango kazi wa taifa wa kupunguza matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo, na tumejiwekea kwamba tunataka ifikapo 2025, tumeanza 2020, lakini ifikapo 2025 tuwe tumepunguza kwa asilimia angalau 30, na tayari tunaona kwamba haya matumizi yanaenda yanapungua. Kwa sababu wakati pia tunaanza tulikuwa na matumizi makubwa sana ya mercury, lakini sasa hivi utaona kwamba wachimbaji wengi sana walikuwa wanatumia mercury. Sasa hivi utaona kwamba wengi tayari wanaenda kwenye teknolojia mbadala za mercury. Wanabaki wale wachimbaji wadogo wa wadogo ndio wameendelea kutumia mercury.
Kwa hiyo sisi pia tunasema tangu tuanze hizi kampeni za matumizi salama ya mercury inasaidia sana kupunguza mercury ambayo inaelekea kwenye mazingira, badala yake inabaki na mtumiaji na anaitumia tena na tena. Kwa hiyo kama ulikuwa uagize kama kila baada ya mwezi, unaweza hata ukaagiza kila baada ya miezi mitatu, na hii inasaidia sana kupunguza kiwango, kwa sababu ikishakuja ukaitumia ikaingia kwenye mazingira, wote inatuathiri. Na labda wito wangu kwa ujumla ni kwamba kwa wachimbaji na hata watu wanaoishi kwenye maeneo ya wachimbaji, kwamba unajua wachimbaji wengi wamekuwa wamezoea kwamba yani inaweza ikatumika kiholela holela, yani business as usual, kwamba ni kama kuna kitu ambacho anaweza akafanya. Na hii ndio tumekuwa tukijitahidi sana kwamba tujenge huu uelewa, na wengi sasa hivi wameenda wanaelewa. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba pale ambapo inalazimika kutumika, basi tuitumie kwa matumizi salama, kwa sababu ukitumia kwa matumizi salama unakuwa umeokoa afya ya watu wengi na hasa afya ya wenzetu ambao wameathirika na virusi vya ukimwi, tunakuwa tujawaweka kwenye riski zaidi.
Asante daktari, asante pia kwa elimu ambayo umeitoa kwa jamii. Bila shaka siku nyingine na wakati mwingine pia tutakualika uweze kuendelea kutoa elimu hiyo kwa jamii. Kutakuwa na maswali ambayo naamini wiki ijayo utayajibu kwa wasikilizaji ambao wametutumia message wakiuliza maswali wakihitaji majibu kutoka kwako.
Haina shida, nashukuru sana. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kuelimisha zaidi.
Asante Dr. Mhandisi Befrina Igulu, tunakutakia majukumu mema katika kuhakikisha kwamba jamii ya wachimbaji inabaki salama.
Asante. Asante sana, nashukuru.
Asante. Haya, msikilizaji, kumbuka mradi huu wa kudhibiti matumizi ya mercury kwa wachimbaji wadogo unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Bila shaka Daktari Befrina Igulu ametupa elimu ya kutosha kabisa, na wakati mwingine pia tutakuwa naye hapa. Chukua tahadhari, yale ambayo ameyazungumza yafanyie kazi aweze kusaidia. Unajua kuna kitu ambacho watu wanacho, Clara, anaenda hospitalini akisikia mifupa inauma anajua labda ni matatizo tu mengine ya kawaida, lakini kumbe tumejifunza kumbe mercury pia inaweza ikawa ni chanzo.
Na kumbe kuna kipimo unaweza ukapima ukajua kiwango ulichonacho kwenye damu cha mercury. Nimeipenda hiyo.
Na mimi nimeipenda, inabidi nikafanya kipimo hicho na mimi
Kabisa. Na itabidi sasa wiki ijayo pia, kwa sababu daktari hapo amesema tu kwa nani wana kutokana na huu mradi wana vituo hospitali kama nilivyomsikia kwamba ambayo tu wameiainisha itakuwa inapima. Labda tupate na tutawauliza madaktari wengine hata wa ndani ya mkoa huu tujue kwa hapa Mwanza ni vituo vipi.
Ndiyo. Yes. Na mikoa mingine pia wapate fursa ya kwenda kupima kujua kama wana shida hiyo ama hapana, na kama wanayo matibabu yake yakoje.
Kabisa. Waweze